E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa hizi ni picha katika mwonekano fulani hivi safi safi, amependeza akiwa ndani ya ndege. Unaona bwana, sijui anaelekea wapi hapa, location hajaweza kuandika, lakini huenda anaenda huko kuenjoy maisha na vitu kama hivyo, unaona bwana. Lakini pia hayuko peke yake, yupo na mjukuu wake, manake hapa lazima pia na Paula yupo kwa pembeni. Watu wanasema Kajala Masanja, hebu wape bwana nafasi watoto wako waenjoy penzi lao, kwa sababu muda wote Kajala upo nao. Kwamba bwana popote walipo Kajala Masanja yupo. So hapa yupo na mjukuu wanaelekea sijui wapi hapa. Akaja akasema kwamba usinishauri utanichanganya, akaweka emoji za kucheka sana. Yeye akaja akasema kweli classmate wangu, anasema wewe ni chuma, usijichanganye kujitwisha generator lenye shoti. Huyu akaja akasema kwamba Konde anakupenda eti kwamba Konde anakupenda eti thana, anasema wewe ndo mama yao. Huyu akaja akasema pia kwamba bibi unampenda mjukuu wako balaa. Huyu akaja akasema pia kwamba walahi shemu wangu nimejikuta na kupenda kwa kweli. Huyu ni Ostaz Juma na Musoma. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema bora anasema shemeji yangu kipenzi. Ostaz Juma na Musoma amerudia tena comment. Stani Bakola akaja akasema kwamba bora umwambie yule mbwa. Juma Lakola akaja akamjibu Stani Bakola kwa kumwambia kwamba anakwambia wewe, kumbe hujajijua, unaona watu wanacheka, kumbe unachekwa wewe. Huyu akaja akasema kwamba au sio, bi mzuri kweli kweli. Anasema kwamba miruzi mingi hutaki kusikia mama Paula. Yeye akasema kwamba kabisa tusishauriane, tusichanganyane. Huyu akaja akasema da ila Kajala. Yeye akasema pia kwamba sexy bibi wa moto kweli kweli. Yeye akasema pia kwamba sawa KG, Kajala Masanja lizuri hili litoto mwanamke na ngai. Yeye akasema pia kwamba gym imekukubali, best caption ever goes. Kwa sababu kwamba anasemaje Kamara kana bahati sana ise. Yakaja akasema my girl. Anasema kwamba nikupitie twende gym Kajala. Yakaja akasema kwamba Kajala Masanja love you so much. Yakasema kwamba haki vile sikushauri. Yakasema pia kwamba bibi Amara kwa kimoja za love. Yakasema kwamba Kajala wangu mimi mwenyewe ninavyokupenda we dada, Mungu tu ndo anajua. Kwa sababu kwamba mama Konde anasema rudi mama, tunakutaka sana Konde Gang. Yakasema kwamba mama yetu sexy baby. Huyu akaja akasema kwamba rudi tu kwa Harmonize. Kwa sababu kwamba shame mama, we love you so much. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo Kajala, Kajala mama yetu tunakupenda sana. Konde bado anakupenda Kajala. Kwa sababu kwamba kweli shemeji Juma ni mjinga sana. Yakasema pia kwamba usikute na Konde yumo humo kwenye ndege. Yakasema pia kwamba sawa, lakini mbona kama akacheka. Yakasema pia kwamba hebu mfike last slide ni muhimu sana jamani. Yakasema pia kwamba anasema kwamba lidada lizuri hili, Mungu akutunze. Yakasema pia kwamba mwanaume ukae ukijua pesa unazompa mwanamke, zawadi unazompatia mwanamke wako, outing na surprise mbalimbali unazomfanyia mwanamke wako sio kigezo au njia ya kumfanya akupende. Anaweza kuwa na wewe sababu anapata hivyo vitu, lakini yupo mwingine ambaye yupo naye kwa kuwa anampenda. Mwanamke anayekukubali kwa ajili ya vitu ulivyompa automatically hawi wako peke yako. Anasema kwamba kuna anayempatia nguo, kuna anayemhudumia kwao, kuna anayemhudumia na wengine wengi, na wote anawapa kitumbua kwa nyakati tofauti tofauti. Anasema kwamba usipuuze red flag. Tuko kwenye jamii inayosumbuliwa na njaa pamoja na tamaa. Tumia akili, usiwe kama Harmonize. So hapa manake anachokisema ni kwamba Kajala Masanja hakumpenda Harmonize, bali alimpenda kutokana na kitu ambacho yuko nacho Harmonize. Pia akaja akasema Sister P, Kwa sababu kwamba popote ulipochukua kitu chochote kile nitalipa. Kwa sababu kwamba Sister P, au unataka kusema Kajala ana njaa sio? Au yakaja akasema kwamba lidada lizuri kweli ile. Yakasema pia kwamba kusifia tu kuzaa, kwa sababu kwamba kwa hiyo mie naweza kumzaa Mama Paula. Yakasema kwamba if I comment on your post, it is for a boy who is distracted in life. He has a master champagne love. Yakasema pia kwamba zegu nikipata mjukuu atanikoma walai. Yakasema pia kwamba ndo maana nakaaga kimya. Yakasema pia kwamba wanaomkubali Kajala Masanja like zenu zinahesabiwa hapa. Kwa sababu kwamba du, mbona unahesabu na we mwenyewe mkuu unapitia hayo hayo maisha. Yakasema pia kwamba Watanzania wengine wanapitia maisha magumu sana. Anasema leo nataka kutoa 10,000 kwa watu watano. Haya, muwahi DM. Yakaja akasema ubarikiwe, kwa sababu kwamba asante nimepata. Kwa sababu kwamba asante jamani, barikiwa. Watu ni wajinga. Huyu akasema kwamba Bibi Amala, I love you so much. Hiyo caption kwamba hii caption familia mbona kama ina utata. Okay, nakupenda bwana bibi kijana. Yakasema pia kwamba tunakushauri ni kweli Konde, mnaendana sana, ila watu aliyopita nao na vitu alivyofanya hapana, usirudi. Yakasema kwamba mimi mwenyewe namkubali sana Konde, ila kijana ila Kajala Masanja akirudi nitamuona wa hovyo, maana ni dharau kubwa sana mtu anakuweka pembeni akijisikia na kurudia ka. Yakasema kwamba wewe acha roho mbaya. Anasema ndo maana auelewi mtu mwenyewe kwamba mtu mwenyewe umenyata wala hauvutii. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba sitaki kuvutia my dear. Unataka nimtukane Mungu kuwa wai nipo hivi, mimi namtukuza na najiona niko vizuri. Yakasema pia kwamba wanaokushauri anasema usirudi, waambie wakutafutie wa kumreplace nafasi yake.